Hivi wewe uwaga unaenda wapi? Mbona unatoroka kila wakati na nikikuangalia sikuoni eh? Yaani umeshayeyuka kama vile barafu imeyeyuka ikiwekwa kwenye jua. Unaendaga wapi hmm? Na unapiga sopsop kama vile una kazi, kumbe hauna kazi yoyote. Una kazi ya kusafisha vyombo na kuwapikia madosi. Unaendaga wapi? Alafu mbona umwagi bosi wako? Unajua mimi ndo bosi wa huku nje ha? Mimi ndo bosi wa mazingira, ninalinda mazingira hapa. Mbona unaondoka? Yaani unaondoka kama kimsukule kimzuka, unaenda wapi
Profesa Kirungu, sikiliza nikuambie, mimi nimetoka kupiga mavokali na kutafuta watu wa kufanya nao kolabo. Si unajua sasa hivi nataka niingie kwenye mambo ya kuimba. Huko nje wasanii ndo wenye pesa. Unafikiri Profesa Kirungu, we unajua kwamba huko nje kuna watu wenye pesa ndo wasanii eh? Sikiliza nikwambie Profesa Kirungu, wacha kushangaa shangaa. Au una kanyimbo ambapo tunaweza tukapiga kolabo tukakitoa studioni eh? Waujasikia hizi nyimbo watu wanaimba nyimbo nzuri nzuri, wewe hujazisikia kwani hizo nyimbo eh? Profesa Kirungu, unajua tunaweza tukapiga mavokali alafu tukawa maPDG badala ya kwenda Ulaya tukawa na mapesa mengi mengi eh? Angalia mimi msanii Rebeka nilivyokuwa hapa na mwonekano wangu wa kisanii. Profesa Kirungu, unatoa hayo mavazi alafu na kupiga pamba kali hata za Baba Dorian. Nikisha kupiga hizo pamba kali, tunaingia studio, tunaenda kurekodi.
eh? Yaani uimbe wapi? Nani atakukubali wewe katika studio yake? Yaani hicho kichwa chako chenyewe kinavyokimbia kasi, nani atabaye atasema uje kwenye studio yake? Wa unaelewa studio za watu ama unaendaka kufanya mchezo kwenye hizo studio za watu eh? Wewe vipi? Wacha kuniingiza kenge wewe. Hebu imba kwanza nikusikie, kwa sababu sio unanipeleka tu, kumbe sauti yenyewe ya kuimba hauna eh? Kama umekabwa, kama unaota ndoto za usiku, ndo ambapo unapiga mavokali. Wa unajua mavokali wewe? Unajua wale wanakula nini eh? Hawali mavyakula ambayo unakula wewe. Wewe hayo mavyakula unayokula, unaona sauti inaweza ikatoka kabisa? Haiwezi kutoka sauti hapo, lazima vitoke vitu vya ajabu. Bora hata mimi Aaron naweza kapiga mavokali.
Sikiliza nikwambie Profesa Kirungu, ngoja kwanza nikapige machai eh? Utumbo huku tumboni unatetemeka, si unajua nimetembea sana eh? Kutafuta maproducer na watu wa kupiga nao makolabo so mchezo. Nikakutana na mzungu eh? Mzungu nikamwambia ingize kolabo. Mzungu mwenyewe hana chochote anachokijua, nataka nimfundishe nini. Unajua watu wakimwona mzungu kwenye video yangu, yaani hata nje itaenda eh? Utashangaa wanapiga huko Marekani, kina Rihanna kina nani wanapiga mavideo yangu eh. Wacha kwanza nikanywe chai alafu Aaron nije eh? Nije tupige mavokali uone namna ambavyo na di nchaka chaka di nchaka chaka di nchaka. Rebeka, niko vizuri wewe. Umekuja kunifuatia nini huku? Na leo sio siku ya kazi eh? Nakuuliza, umekuja kufanya nini? Ama unanitafuta tu chokochoko kwa sababu pale kazini unanipeleka mbio mbio, ukafikiri na huku mtaani unaweza ukanipeleka mbio mbio eh? Manake naona unakuja tu unakuja tu unakuja. Na nani ambaye amekuagizia kwangu eh? Kwa sababu hakuna mtu ambaye nimemwambia kwangu, na huyu Zamira na kimbelembele chake kama amekuagizia kwangu, yani kuanzia Jumatatu aanze kupita njia yake, kwa sababu sitaki kuona mtu ambaye ananifuata, hana maana katika maisha yangu. Amina, hebu tulia bwana, wacha kunipigia kelele. Unajua hata hapa mimi ni bosi wa maisha yako, kwa sababu naweza nikakunyang'anya hata kile kidogo ambacho niko nacho. Sasa sikiliza nikwambie, nilikuona umesimama na shangazi yangu, lakini nilikuwa nakusubiria mpaka Jumatatu uweze kuja kazini. Nimeona siwezi kuvumilia mpaka hiyo Jumatatu. Nataka tuzungumze sasa hivi. Ehe, niambie, shangazi yangu alikuwa anakuambia nini? Au mlikuwa mnapanga nini? Kwa sababu kama ni kitu kibaya mnapanga, Amina nakwambia, usione nilinyamaza ile kesi ambayo ulinibambikizia. Aa, sijanyamaza. Niliamua tu kuacha aende, lakini nina uwezo wa kukutupa ndani, na huko ndani utakaa muda mrefu sana sana, yani bila kutoka. Unanijua mimi, nikisimamia msimamo wangu ndo huo huo. Haya, anza kujieleza. Shangazi amekwambia nini? Hivi we mtu mfupi eh? Una matatizo gani? Si nilisha kuacha, si nimekubali we ni boss. Sasa unakuja unanifuata huku nyumbani kwangu kwamba we ni boss wa maisha yangu, kwa vile vipesa vya shilingi 200 300 vya vitumbua ambavyo unanipatia ndo ambavyo unasema we ni boss eh? Sikiliza nikwambie, mambo ya shangazi yako na mimi yanabaki kuwa ni siri yetu. Kwani ulikuwepo hapo? Ni mtu wa tatu, umekuja umekaa unaongea eh? Na mambo ya umbeombea Amina sinaga hapa, ni mambo yenye msingi tu. Umesikia wewe?
Tena usinione kwamba nimekaa nikakuwa mpole ukafikiri sasa Amina amekuwa fala. Sijawa fala, sijawa fala hata kidogo. Tena ukinitibua nitakutibua sasa hivi, nikumbuke yale ya nyuma yote ambayo ulikuwa unanifanyia, nikutibue mpaka ukome. Toka hapa, toka nyumbani kwangu. Amina, nadhani umenisahau eh? Unataka nikupeleke kama mtoto, nikukate makofi hapa mpaka hizo nywele zibanduke. Si unanijua mimi mchezo wangu, kofi moja kwa kinyozi, kwa sababu kichwa kitakavyokuuma hizo nywele utaziona hazina thamani huko kichwani. Haya, anza kujieleza. Shangazi yangu amekwambia nini? Na ukifikiri kwamba unaweza ukaacha Joseph Enterprise kazi kizembezembe alafu ukatafuta sehemu nyingine, hata hiyo sehemu nyingine unaweza kupata. Kumbuka sisi mabosi waga tunawasiliana, na pia unaweza nikakuwekea vigingi ukakosa kazi na ukafa na njaa. Sidhani kama unapenda kufa na njaa. Amina, ninavyokujua unavyopenda kula, Sioni, sioni, yani sikuoni katika hilo chemichemi la kufa na njaa. Haya, nieleze, shangazi amekwambia nini? Naona sasa umeshikilia mpini na mimi nimeshikilia makali. Haya sasa, wewe mtu mfupi una matatizo gani? Kwa nini unakuwa na maugomvi na kila mtu? We shangazi yako anataka mtu akukuwekea sumu ufe eh? Wewe mtu mfupi una matatizo gani wewe? Mbona damu yako ni chafu namna hiyo? Inabidi ukaoge baharini, kwa sababu kwa damu ambayo uko nayo katika hiyo mifupa yako hakuna mtu ambaye anakutaka eh? Unakumbuka mara ya kwanza ulivyokuja pale nyumbani nilivyokuwa nakuchukia? Unakumbuka eh? Na huku nje nako watu wanakuchukia hivyo hivyo, kina Zamira, kina nani eh? Shangazi yako. Wewe ni mtu wa aina gani eh? Ama ni kitoto cha shetani eh? Manake sikuelewi. Manake kila mahali unapofika, unapotia mguu, hakuna mtu ambaye anakukubali. Watu wanakuogopa tu kwa sababu wewe ni yani, ukimpiga mtu hiyo kichwa inavyowaka moto, sijui hata umetokea wapi, sijui ni kofi la binadamu, sijui ni kofi la mizimu, hata sielewi. Haya, nimeshakueleza, unaweza ukaenda. Amina, kumbuka wewe hauwezi kunifukuza hapa. Mimi naweza kuondoka muda na wakati wote ambao unautaka. Aha, shangazi alikwambia ukaniwekea sumu, si ndio? Naenda kamwambia uliniwekea sumu na hiyo sumu iliniua. Sasa huyo shangazi atanitambua. Nimemkata makofi. Sasa hivi nahisi nitamkata makofi mengine, kwa sababu iko kimbelembele ambacho yuko nacho. Nahisi anataka kuishia gerezani na hatotoka. Hanijui vizuri mimi, hatotoka, atakaa huko mpaka muda wake wa kuondoka huku duniani huo umefika, kwa sababu sitomsamehe na ninamsamehe kwa sababu ya wale watoto wake tu, ndo huruma ambayo niko nayo, la sivyo mpe salamu zangu, mwambie Sara Joseph anamsalimia na anakuja kwa ajili yake. Hata kale kanyumba ambapo anakaa atakaa barabarani sasa hivi. He, nimesikia na nitamwambia, nitamfikishia ujumbe kama ambavyo umesema. Unaweza kwenda, kwa sababu mimi masuala ya polisi hapa nyumbani kwangu siyataki. Mimi sitaki kwenda polisi, nimepona kwenda polisi na sitaki tena kwenda kwa polisi. Haya, nashukuru, nenda. Nashukuru boss kwa kunitembelea. Na pole sana kwa changamoto ambazo umekutana nazo. Mimi Amina ndivyo nilivyo, inabidi unizoee na inabidi unisamee. Haya, sasa bye. Alafu Amina, kwa kujidai ya mnazo itakuja kukukosti, mimi nakwambia, yaani kitakuja kukukuta kitu. Haya, shauri yako. Wewe endelea kunichezea ufikiri mimi bibi yako, na usifikiri mimi ni wewe kipindi kile. Mimi ni mtu mwingine kabisa, ni new vision eh? Nahisi haunielewi, nimezaliwa upya, na ukitaka kunifanyia mchezo, yaani hautoweza kunichezea kama ulivyokuwa unanichezea zamani. Haya bro, vipi, unaendeleaje? Mambo yako vipi we na Sara? Manake kakangu wewe vipi? Hebu niambie bwana, vipi huko, unamleta nyumbani au inakuwaje? Ama una mpango gani na yule binti eh?
Dada yangu na wewe. Sara, mi na yeye ni bado ni polepole, mambo ni polepole. Si unajua siwezi kumpeleka haraka haraka mpaka mwenyewe aweze kukubali. Siku akikubali basi, kama akinirizia tuweze kuwa wote sawa, akikataa sawa, mi nitatafuta mtu mwingine, hakuna shida eh? Mimi nakubali matokeo yote, kwa hiyo nasubiria. Lakini dadangu, nataka nikupongeze kitu kimoja. Ile kampuni umeipeleka vizuri, yaani ile kampuni umeitengenezea jina vizuri kuliko hata ile Kivukoni Enterprise ambayo nilikuwepo awali. Naona sasa hivi mambo yamekuwa mabaya, kampuni inaanguka. Sijui huyu ndugu yangu Lia amekosea wapi. Mbona ile kampuni tulikuwa tunaipeleka vizuri sana, amepoteza wafanyakazi wengi ambao walikuwa ni wazuri pale eh? Kwa sababu ya ujinga wake. Sijui wakati mwingine mtu unakuwaje?
Yaani unashindwa kufikiria kabisa, yaani unafanya vitu vya kitoto.
Ndo hivyo kakaangu, na ndo maana ilikuwa rahisi kwa mimi kuweza kusoma mchezo pale. Nikaona hapa hii kampuni haiendi mbali, kwa sababu kama bosi mwenyewe anang'ang'ania sana katika masuala mazima ya mapenzi kuliko masuala ya kufanya kazi, yani haangalii namna gani ambavyo mtu anafanya kazi, yeye ni masuala ya mahusiano, mahusiano na yeye. Nikaona hapa hakuna kazi hapa, na hii kampuni haina mwendo mrefu. Ndo maana nikaja nikaamua nikaanzisha hii Gomzale Enterprise ili iweze kutusaidia katika familia yetu. Hebu niambie kakangu, ungekuwa katika ile kampuni alafu inaanguka yani kiaina hii, unafikiri yani wewe ungekuwa katika hali gani eh? Una familia ambayo unatakiwa uiendeshe, una mtoto ambaye yuko shule inabidi asome, alafu kampuni ndo hivyo imeshaanguka, si ungekuwa mwenda wazimu bure? Hapana. Ndo maana nikajitahidi na tuendelee kujitahidi ili kampuni yetu iweze kwenda mbele zaidi. Imeshaonyesha matunda ambayo ni positive kabisa, hatushindwi kuipeleka juu zaidi na ikapita na hizo kampuni nyingine.
Ni kweli dadangu unavyosema, na mimi nafurahi kusikia hivyo, na nakuahidi mimi nitajituma na kujitolea katika kampuni yetu ya familia yetu mpaka iweze kufika mbali. Sitoweza kukuangusha dadangu, kwa sababu mimi mwenyewe nakuaminia, na mimi mwenyewe katika kufanya kazi huwaga sifanyi mchezo.
Ni kweli bro, unachokiongea ni kitu cha kweli. Tuendelee kupambana, Gomzale Enterprise iweze kufika mbali zaidi. Tujitume. Wale wafanyakazi walikuwa nawavutia tu kasi. Wale ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri ni lazima nitawaleta katika kampuni yangu. Unajua zile familia zao sasa hivi zitakuwa na uchungu mwingi sana kujiona kwamba wamepoteza kazi alafu hawana kitu tena kingine cha kufanya. Nipo mimi tumaini lao, nitawasaidia wale, lazima. Niliwaona nyuso zao zilivyokuwa nyuso za huzuni nilivyoingia pale kwenda kuzungumza na Mr. Lee. Kwa hiyo nitaangalia kwanza wamalize mikataba yao na Mr. Lee, alafu mimi Gomzale iko wazi kabisa kuweza kuwapokea. Ama we kakangu unaonaje?
Ni kweli dadangu, unachokiongea ni sahihi kabisa. Ni kweli zile familia zao zitakuwa na uchungu sana. Unajua kupoteza kazi ambayo unaitegemea sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mambo kama hayo lakini yanatokea, ni changamoto za maisha ambazo mtu unakutana nazo. Sawa, mi nakubaliana na uamuzi wako kwa sababu najua wewe huwa pia unaona mbali zaidi kama ninavyoona mimi.
Hivi we mwanamke una shida gani? Nasikia mjukuu wangu amekuja, badala ya kumwambia aje nyumbani aje muone bibi yake, umekaa naye, unakaa naye wewe kama nani eh? Babake mwenyewe hajapendezwa, alitaka mtoto ashukie pale nyumbani kwangu. Naona wewe umeamua kukaa naye. Sasa unakaa naye kama nani eh? Unakaaje na damu ya watu? Mimi nikuulize tu we mwanamke, hivi akili yako iko sawa sawa eh? Unaweza ukafikiria vizuri? We unaona hiyo ni sahihi? Mlete mtoto kwa bibi yake. Mtoto anataka bibi yake ndo akae amtunze amlee. Bibi yake ana maadili mazuri. Latifa, utampatia nini yule mtoto? We mwenyewe kujibeba huwezi, yule mtoto utampa nini eh? Mi nikuulize tu? Hau ni huo ushirikina na uchawi ambao uko nao uliokufanya umwangushe mtoto wangu, uangushe biashara za mtoto wangu, kisa hakutaki. Mama mkwe, nadhani unachanganyikiwa na huo kitu kinachokuchanganya sijui hata ni kitu gani. Sikiliza nikwambie mama mkwe, fanya uondoke hapa haraka sana, kwa sababu nitakapokutibua tibua, mama mkwe, nitakutibua. Yule mtoto ni wa kwangu na nimembeba tumboni mwangu. Haukumbeba tumboni kwako, ulimbeba Mr. Lee tumboni kwako. Haya sasa ondoka, mwanao uko naye kule, mimi huyu wa kwangu niachie. Wewe kama unajua kwamba ulimlea malezi mazuri huyo Mr. Lee asingekuwa hivyo alivyo. Na kama bado mnasubiria mnafikiria ni uchawi nimetumia Mr. Lee akaanguka, endeleeni kusubiri, lakini kisirani mnacho nyumbani. Sio tu ameangusha kampuni, bado hata ile nyumba ambayo uko nayo itauzika, kwa sababu aliyekuwa naye ni kisirani. Kumbuka kila mwanamke ana nyota yake. Nilivyokuwepo naye mambo yalichachamaa, alienda juu. Subirini muone atakavyoshuka chini. Anamwona mtoto wake anashindwa kumsalimia, alafu nataka mtoto wangu nimlete kwako aje akae na wewe kama nani? Bibi yake. Haya, subiri nimlete, nitamleta akiwa anakimbia. Umesikia we mama mkwe? Mimi sijamkataza mtoto wangu kuja kwako. Baba yake anajua mtoto wake mahali alipo, aje amchukue amlete kwako, aje akusalimie. Wewe ni mama yake, sio anamwona mtoto wake hata kumsalimia amsalimii, anampita, alafu nataka mi nimlete kana kwamba mnampenda sana. Ama babake hataki mtoto, mi nitamletaje mtoto kwa mtu asiyemtaka mtoto wake? Haya mama, unaweza kwenda.
Hii ni asubuhi, usije ukaniharibia biashara. Nimeamka na mudi nzuri leo, nataka niwatumie meseji wateja wangu. Kwa hiyo hapa unakuwa unanipotezea muda. Mama, fanya uende. Latifa, wacha nikwambie kitu kimoja, wacha kupandikiza chuki kwa huyo mjukuu wangu, kwa sababu baba yake anavyompenda hawezi kumfanyia mjukuu wangu namna hiyo, tena especially Ramadhani. Eh? Ramadhani mrithi wa boma letu sisi, halafu babake amfanyie hivyo, haiwezekani. Sio Mr. Lee ninayemjua, utakuwa umemjazia na chumvi nyingine, kwa sababu nakujua we mwanamke, yaani kila kitu kwa Mr. Lee unataka kiende vibaya, eh? Sikiliza nikwambie, huyo Ramadhani ni wa kwetu, ni damu yetu, hata ukikaa nayo bado itatufuata, eh? Kuna mila na desturi zetu na kuna mila ambazo Ramadhani bado inabidi afanyiwe ili atawazwe na ukoo. Umesikia wewe? Sio kazi kujidai na kujikuta kwamba wewe ndo mzazi sana, eh? Ndiyo najua we ni mzazi wake, ni mama yake, lakini hauna maadili mazuri. Mimi ndo ambaye ni bibi yake, najua namna gani ya kumlea. Mama mkwe, kabla sijanyanyuka na kufanya kitu cha ajabu hapa, naomba uondoke urudi nyumbani kwako, kwa sababu mimi sitaki kukukosea heshima, ila wewe namna ambavyo unavyokuja utanifanya nikukosea heshima, alafu utanifanya tushindwe kusalimiana baadaye. Mama mkwe, nawajua sana nyinyi, mnakuwa na vichokochoko vingi, ili mradi tu mchokonoe, ili muweze kuona upande wangu wa pili, na upande wangu wa pili nadhani hautopenda kabisa. Fanya uende. Hivi bro, wewe unafurahia mimi yani kuweza kukaa huko nyumbani baada ya kufukuzwa kazini, eh? Yaani nafukuzwa katika ofisi ya baba yangu, na wewe bro uko pale, lakini hata ufanyi chochote, na wewe unakubaliana na yule kinyangarika, yaani unakubaliana naye kabisa, eh? Uko radhi kabisa dadako aweze kukaa nyumbani asifanye kitu chochote bro, na uko hapa unacheza game. Unajua bro, mimi nakushangaa sana, yaani unashindwa kusimama kwa ajili yangu, eh? Unashindwa tuungane tumtoe yule, unamtetea tetea tu, unamtetea ni ndugu yako yule.
Dadangu, mimi nimesha kuambia kila kitu ambacho kinawezekana, lakini inaonekana wewe huo ubongo wako hausikiaki. We bora niache mimi nicheze zangu game, kwa sababu hiki ndo kitu ambacho nakiweza. Eh? Napunguza mawazo, napunguza stress, sitaki stress za mtu. Sasa kwa nini unakuwa unanisumbua sumbua? Mimi nilikwambia ukamnyoshee mdomo, nilikwambia kitakukuta kitu. Nasikiliza nikwambie, dad hataki hata kukuona ofisini. Sasa mimi nitakutetea uende wapi wakati kampuni ni ya dad? Nenda kamwombe dad msamaha na ukamwombe dadako msamaha. Uwache kujidai wewe una roho sijui ngumu sijui kitu gani, wakati mtu mwenyewe kumbe ni libiskuti tu kilitumbukiza kwenye maji, kila kitu kimeyeyuka.
Yaani mimi kila kitu ambacho nafanya naonekana mkosaji, naonekana sijakifanya vizuri. Sawa, hakuna shida, nyie nitengene tu. Namwambia na dad, kwa sababu dad mimi ni mtoto wake, lakini anakuwa kama ananitenga. Nitaongea naye dad, hawezi kunifanyia mimi hivyo.
Badilika dada yangu, badilika. Kila siku nakwambia badilika, utaelewana na yule mzee. Lakini kwa tabia ambazo unaenda nazo, yule mzee simuone akikusamehe wala akikuonea huruma. Shauri yako, mzee ni mkali yule. Shauri yako, mi nakwambia, wacha mi nicheze game, wewe nenda na shughuli zako bwana.
Mama, umeniita, nimesikia umeniita, nilikuwa huko jikoni na kuandalia kitu chakula. Ulikuwa unasemaje mamangu? Zamira mama, sijapenda jinsi ambavyo unavyofanya. Eh? Sijapenda mwanangu. Kuna vitu ambavyo unakuwa unafanya vinakuwa sio vitu vizuri. Mm? Zamira, siku hizi unakuja nyumbani hapa usiku, yaani usiku wa manane. Unajua mimi kama mzazi siwezi kuona mtoto wangu anakuja usiku wa manane na sijui mahali ambapo ametokea. Umebadilika, sio kama zamani, eh? Ama kama umepata mkulima wangu huko, si umleta huku nyumbani niweze hata kumwona kabla hata sijafa, eh? Zamira, una matatizo gani mwanangu? Unajua nimejaribu kuzungumza na wewe lakini unakuwa unanikwepa, unakuwa unaondoka, unaenda huku, unatokea huko. Ah, mama, umeshaanza sasa kuzungumza, umeshaanza risala zako. Mama, ina maana mimi siwezi kuonana na marafiki zangu hata tukazungumza mambo mawili matatu? Unajua mamangu, mimi napitia msongo wa mawazo kiasi gani? Unajua huko kazini kwanza kumewaka moto, eh? Sijataka tu kukuambia kwa sababu naogopa kukuua na pressure. Mama, huko kazini mambo ni moto. Unajua hata kuna adhabu ambazo nimepewa, adhabu nyingine hata mimi mwenyewe sizielewi mama. Nimejaribu kutafuta kazi hata sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini napata wapi kazi? Mamangu, ndio maana lazima niongee na marafiki zangu. Nikikaa huko nyumbani hivyo utashangaa nimejiua.
Yani nikakuacha hata wewe ambaye ni mgonjwa, nikakuacha hapo, mimi nikaondoka. Lakini mama, si unajua unapokuwa unazungumza na watu hata ile roho ya uchungu inakuwa inatoka. Ndo hivyo, ndo maana nimekuambia nimetoka kuonana marafiki zangu. Mkulima wapi mama? Kuna mtu ambaye alinipokonya tonge mdomoni. Kwa hiyo mamangu, sasa hivi niko tu mwenyewe mwenyewe. Labda uendelee kuomba aje huko mwanaume ambaye mwenye mapesa mengi. Zamira, Zamira, sikiliza nikwambie. Mimi siku zote mwanangu huwaga nakwambia hao wanaume wenye pesa, akitokea ambaye anakupenda kwa dhati, ambaye anakuheshimu, ambaye mtazungumza lugha moja huko ndani, ni sawa akiwa na pesa. Lakini unachotakiwa kuangalia sio pesa tu peke yake, uangalie huyo mtu ana mapenzi gani na wewe, anakujali vipi, anakupenda vipi. Mwanangu, kila siku nakwambia. Alafu Zamira, hiyo ongea yako, wacha kuongea kama mtu ambaye amechomwa jikoni. Hebu zungumza taratibu mwanangu. Unajua wakati mwingine hata mimi najiuliza ni wapi ambapo nilikosea kama mama yako ama kama mzazi kukulea, kwa sababu yani kuna mienendo ambayo unaenda nayo. Mimi ningekuwa mzima, ningejaribu kukusimamia, lakini naona kila siku yani ni afadhali ya jana. Tatizo lako mamangu, wewe unafikiri tunaishi bado dunia ya kale. Hatuko dunia ya kale mamangu. Hii ni dunia ambayo imechangamka, dunia ya sayansi na teknolojia mamangu. Wewe kipindi ambacho ulikuwepo, mlikuwa yani hakuna mambo ambayo yako sasa hivi. Hata simu mlikuwa hakuna. Mtu akiwa na simu ni mwenyekiti labda wa kijiji, ama zilikuwa zipo kabisa. Lakini sasa hivi mamangu, mambo yamechangamka, mambo ni mtandaoni, mambo yani yako, yani mambo yamewaka moto. Sasa mamangu, nataka niishi kama dunia ambayo mlikuwa mnaishi nyie. Si nitaishi kama fuvu. Mama, sikiliza nikwambie mamangu. Mimi nakusikiliza na mimi na yani niko hapa kila kitu ambacho unazungumza unafikiri mamangu sikielewi? Nakielewa vizuri. Lakini sasa najaribu kuoanisha maisha ambayo umeishi wewe na maisha ambayo nimeishi mimi. Ni maisha mawili tofauti. We mama, hata usijali. Mimi nina tabia tu nzuri, tabia nzuri sana. Na mimi najua kuwachunguza. Yaani nina jicho la peke yake. Najua kumjua huyu ni mzuri, huyu ni mbaya. Usijali, utafurahi tu. Mama, wacha mimi nikakupikie bwana. Si unajua mimi leo naenda kuonana na Andrea. Wacha nikakupikia alafu niwahi kutoka. Angalia sasa mwanangu, hata hatujamaliza kuzungumza tayari umeshaanza kukimbia. Haya mama, nenda kapike hiyo chakula uniekee hapa mimi nile, wewe uende na shughuli zako. Lakini Zamira, nakwambia angalia mwenendo wako, angalia mwenendo wako mwanangu. Utashindwa kuishi hata na huyo mume wako ambaye unasema kwamba anataka kukuoa, sijui unayemtafuta mwenye mapesa. Utashindwa kuishi kwa sababu hivyo ulivyo, inabidi ubadilike, tena ubadilike sana. Haya mama.